Hii ndo maana halisi ya kufanya kazi kimya kimya, alafu unaacha mafanikio yako yapige kelele. Mbosso hana maneno mengi sana, wala sio mtu wa vijembe vijembe mitandaoni, wala sio mtu wa kutukana wasanii wengine. Yeye anafanya kazi kimya kimya, alafu mafanikio yake ndo yanapiga kelele. Na right now amepata dili lingine tena, ametangazwa kuingia kwenye familia ya SAMSUNG. I don't know kama ni brand ambassador, I mean ni kama brand ambassador au ni influencer tu kawaida, lakini SAMSUNG wao wenyewe wamemtangaza na kumkaribisha Mbosso kwenye familia ya SAMSUNG kupitia ukurasa wao wa Instagram. Siku kama 5 hivi zilizopita, waliposti picha, ilikuwa ni picha ya kivuli, alafu akasema kwamba kisia ni nani anajiunga kwenye familia ya SAMSUNG. Kila mtu akawa anakisia mtu wake, wengine wakisema atakuwa let's say ni Rayvanny, wengine wakasema atakuwa ni Lava Lava, wengine wakasema atakuwa ni Marioo, wengine wakasema atakuwa sijui ni Joh Makini. Kila mtu alikuwa na msanii wake ambaye anamsema. Wengine wakasema ni MBOSSO Khan, na kweli wale ambao walikisia kwamba atakuwa ni Mbosso, kweli imekuwa hivyo. MBOSSO Khan ametangazwa rasmi leo hii kama moja kati ya members wa familia ya SAMSUNG. Na pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost na kuandika ujumbe ufuatao: God is merciful, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma sana. King Khan ni SAMSUNG. Alafu akawatag pale SAMSUNG Tanzania, Mbosso x SAMSUNG with Galaxy Team Galaxy. Sasa hatujui atakuwa ni kama brand ambassador au atakuwa ni kama influencer tu kawaida. Tusubirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje, au tusubirie taarifa zaidi na zaidi na zaidi. Ila ndio hivyo, inabidi ujue kwamba Mbosso kapiga dili la mamilioni na kutangazwa rasmi kama mwanafamilia mpya wa SAMSUNG. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.